Na karibu hapa ni uchambuzi wa spoti, mechi za hapo kesho katika klabu bingwa barani Uropa. Mimi ni wako Casemiro Master mwenyewe, mtangazaji pale Joy and Hope Radio, na leo hii ninaye nani hapa hivi?
Jamal 001, ukiniita Dr. Love nitaitika.
Ah, Dr. Love mwenyewe hapa hivi, Jamal 001 mwenye mapenzi, yani mnaona hapa hivi mwenye mapenzi. Alafu saa Mr. Jamal, wewe shabiki wa timu gani?
Yes. Mimi nakuanga Mchelsea.
Ah, Chelsea, lakini hapa hivi timu kubwa Manchester United kama kawaida mnajua. Alafu sasa hapo kesho kuna mechi zimeratibiwa Champions League. Mwendo wa saa 11 na okay, hiyo itakuwa UK time, UK time utakuwa na mechi Girona dhidi ya Liverpool. Girona watakuwa nyumbani. Girona ni timu ya Hispania na tunajua huwa inasumbua. Hii ni timu ambayo huwa inapiga mpaka kina Real Madrid, Barcelona. Mechi hii unaioneaje yani mechi hii? Ubashiri wako?
Sijakataa kwamba Girona si timu kubwa, ila patia yule mtu ambaye anaweza bet, patia Liverpool kichwa. Hii nayo take that straight to the bank.
So Liverpool kichwa.
Liverpool kichwa.
Lakini hapo mi naona hapo Liverpool kukula pale Spain itakuwa ngumu. Mi naweza nikasema over 1.5, lakini kupea Liverpool kichwa noma noma. Though amekuwa sawa sana hapa kwa champe. Kisha kuna Atalanta dhidi ya Real Madrid. Eh?
Atalanta dhidi ya Real Madrid.
Atalanta kutoka Serie A.
Atalanta ukitazama iko juu na ni namba moja kwa ligi yao. Waliweza kupiga watu wakatangulia Napoli. Napoli saa hii wako namba 2 na vile unavyoangalia Atalanta saa hii iko moto sana. Ukiangalia Ademola Lookman ako moto sana, huyo kijana anakuja vibaya sana.
Kabisa.
Sasa mimi ningeweza kusema na Real Madrid, Real Madrid so far haijafanya vizuri katika mpira. Hivyo ningeweza kusema kwamba mpira huo lazima utatoka GG.
Ya GG ipo, GG ipo, ila hapo Atalanta watakuwa nyumbani, mi naweza sema GG alafu draw. Atalanta dhidi ya Real Madrid. Kisha hapo baadaye ni Leverkusen, Bayer Leverkusen, Xabi Alonso mwenyewe ni Bayer Leverkusen. Leverkusen ya Xabi Alonso dhidi ya Inter Milan. Ya mechi hii bana itakuwa ngumu sana. Ngumu, Leverkusen watakuwa nyumbani. Waioneleaje mechi hii?
Hiyo mechi ukiangalia Leverkusen vile inavyocheza mechi kupitia yule mkufunzi wao Xabi Alonso mwenyewe. Hiyo mechi ukiangalia kwamba Xabi Alonso lazima atachukua, atapiga watu.
Kabisa kabisa, hata mi nakubaliana, ila hapo naweza sema over 2. Over 2. Inter Milan pia sio wachache.
Ni vizuri, inawezekana.
Kisha kuna Sporting dhidi ya Club Brugge. Club Brugge. Hii mimi naonelea GG hapa. Sporting.
GG ina work. Lakini ukiangalia pia Club Brugge jinsi inavyocheza mpira zake inakuja moto sana. Hivyo GG itafanya vizuri, lakini pia naonelea draw.
Draw.
Eh.
Kisha vigogo wa timu ya wa vigogo wa soka la Ujerumani RB Leipzig dhidi ya Aston Villa yake Unai Emery mwenyewe. Pale kuna kina Watkins pale hivyo. Waoneleaje mechi hii?
Hiyo mechi ni kali sana. Ukiangalia Watkins ako moto sana, lakini raundi ukiangalia kwenye ligi japo hawachafuzu vizuri ukiangalia mechi zao.
Ya, kabisa.
Hivyo ningeonelea kwamba RB Leipzig nayo inakuja kwa kasi sana. Ukiangalia ina wachezaji ambao wanacheza mpira vizuri sana. Ukiangalia kwamba kuna wachezaji mahiri pale ambao wanacheza vizuri, hivyo ningeonelea kwamba hiyo nikipatia Aston Villa sijakosea.
Hapo hata mi bado naipa Aston Villa kichwa. Kisha kuna Salzburg dhidi ya PSG. Salzburg kutoka Ujerumani. Hapa hivi mimi maoni yangu Salzburg kichwa. Salzburg kichwa.
Naonelea kwamba Salzburg unajua vile inavyocheza game zake, wale ni Red Bulls utambue.
Kabisa.
Wanacheza vizuri sana na wale vijana wake wanatesa watu uwanjani sana. Na mimi hapo napatia Salzburg kichwa.
Kabisa kabisa. Kisha kuna mechi ambayo itakuwa inafunga siku hapo kesho katika klabu bingwa barani Uropa. Hiyo ni Shakhtar Donetsk dhidi ya Bayern Munich yenyewe. Mechi hii mimi Naona Shakhtar Donetsk. Shakhtar Donetsk itaweza kuisambaratisha Bayern Munich mabao 3-2 hapo kesho.
Ukiangalia unajua hiyo Shakhtar Donetsk ni timu ambayo inacheza, ukiangalia mpira yake imeweza kucheza hapo, imekuwa timu ambayo ni kali zaidi. Na Bayern Munich uliona hivi majuzi iliweza kutolewa katika kile kikombe cha DFB Pokal na Leverkusen.
Kabisa.
Uliona vile ilichezeshwa na goli ilikuwa moja kwa yai.
Moja tu.
Sasa mimi nikiangalia sana Shakhtar Donetsk inacheza vizuri sana. Lakini nayo Bayern ukiangalia Kompany hataachilia wale vijana wake wacheze jinsi wamekuwa wakicheza. Na wanaangalia kwamba angalau wapate vikombe, yule mchezaji mahiri wao angalau abebe kikombe. Si mlisema kwamba inawezekana huyu Harry Kane inaweza ni kana kwamba kuna mikosi nuksi
Nuksi ya kuinua vikombe.
Huenda lazima wacheze vizuri angalau wabebe hata moja. Hivyo naonelea kesho waja nipatie Bayern.
Hapo ni Jamal anasema kwamba kesho Bayern kichwa, ila mimi Casemiro Master siku zote, the biggest team in the whole world, ambapo Europa League tutabeba sisi, tunabeba hiyo Europa League, lakini hapo kesho Shakhtar Donetsk kichwa kuirindima Bayern Munich mabao 3-2. Na nitakomea hapo kwa sasa, tuungane pale Joy and Hope Radio kwa uchambuzi kama huu na mechi tutakuwa tunakuletea pale Joy and Hope Radio hapo kesho, na tutakuwa ndani ya nyumba kuanzia saa 2 za usiku. Shukran, shukran kabisa mtazamaji wetu.